Napenda nifahamu kwa mtazamo tu wa kawaida, wewe wakati ambao mnaenda huko unavua nguo, ulikuwa unawaza anataka kufanya nini wewe wakati unavua nguo?
Kwa mimi sikufikiria chochote, ila nilisubiria tu afanye jinsi anavyojua, ndo ananipa maelekezo kwamba nivue nguo, nikavua, na alipolamba ile dawa aliweka kwenye ulimi, akaniambia kwamba nipanue miguu, na mimi nilifanya hivyo.
Okay. Sasa au alilamba na manyonyo?
Hapana, ni hiyo tu.
Sasa yote hayo ni kwa sababu ya utajiri ambao pengine ulikuwa unaufukuzia. Baada ya hapo mkarudi. Napenda nifahamu kipindi mnaenda huko kwenye mawe mawe mapango kama ulivyosema, ilikuwa ni usiku, mchana, na kama usiku ilikuwa ni usiku gani, lakini pia kama ni mchana ilikuwa ni mazingira gani?
Ilikuwa ni mida ya jioni. Mida ya saa 12 hivi jioni.
Okay. Sasa mtazamaji, ni mkasa ambao nilikuletea awali. Napenda na mrembo huyu uende ukasikie mazito ambayo yalitokea. Ni mazito kweli kweli, ambayo pengine ukiwa una roho ndogo ya utajiri unaweza ukaukimbia na ukasema mimi sitaki kabisa utajiri. Baada ya kusikiliza mkasa huu, weka maoni yako hapo chini ili tuweze kuelewa ni kitu gani ambacho pengine tunaweza tukatatua kupitia hili ambalo tumejifunza kwa mrembo huyu. Usiku mlilalaje na mganga baada ya kuwa saa 12 mmeenda hiyo sehemu? Kwa usiku huo ambao umelala hamna kitu chochote kibaya ambacho kilitokea?
Kwa usiku hamna chochote kilichotokea.
Okay, sawa. Alafu siku ya pili pia kitu gani ambacho kilitokea na mambo gani ambayo yaliendelea kwenye utaratibu wa kutimiza hayo masharti? Siku ya pili ilikuwaje?
Siku ya pili tena ile ile jioni. Muda wa jioni saa 12 akasema tutoke, muda umefika. Tukatoka tukaenda sehemu moja hivi ambapo ni kama msitu mkubwa hivi. Kuna miti mingi mirefu. Tulifika pale akaniambia kwamba tena nivue nguo. Nikavua tena nguo. Alikuwa na asali kwenye kibuyu. Ile asali ilikuwa imechanganywa na dawa. Tena akanilamba hii sehemu ya siri. Baadaye akaanza kunipaka mwili mzima ile asali.
Okay, sawa. Yote hayo anakwambia hii ndio dawa.
Kila unavyomuuliza anakwambia hii ndio dawa. Kwa alivyokuwa ananiambia vile na mimi nilikuwa nakubali ili nipone.
Kwenye mwili wako ulikuwa unahisi nini kipindi vitu vyote hivyo vinatokea? Yaani labda dawa ilikuwa inafanya kazi kweli au ni vile tu story ambazo pengine za uongo?
Hiyo siku ya pili pia sikuhisi chochote mpaka nikaa najiuliza au ananidanganya. Nikasema ngoja nivumilie ili siku ya tatu nione kipi kitakachotokea. Kwa hiyo nilivumilia hadi zile siku tatu ziliisha.
Okay. Kwa hiyo siku hiyo alilamba kitumbua na asali. La hiyo.
Hapana, ni shida. Shida inapelekea hivyo.
Sawa. Mtazamaji anakwambia ukilambwa kitumbua na asali ni shida. Wewe sehemu ya comment section kama unatazama hapo ni mwanadada ulishakufanyiwa hivyo, niambie kweli waga inakuwa ni shida au vipi? Kwa wewe unavyofahamu, kidogo waga napenda mtu nichambe naye umbea. Kwa wewe unavyofahamu, ukilambwa chini na asali ukiwa mzima sasa, huwa kunakuwa na test gani? Ladha gani?
Kwa kweli kwa mimi sijawahi, kwa hiyo sijui kuna ladha gani.
Kweli? Ya bana wewe mapenzi hujawahi kuenjoy.
Nimeenjoy na sijai kufanya hivyo. Kwa hiyo sijui, nisije nikadanganya.
Okay. Sawa. Maana yake hiyo siku pia baada ya kwenda msituni, baada ya kufanya hivyo mlirudi tu bila kuona matokeo au kuna matokeo yalitokea?
Siku hiyo sikuona matokeo tena.
Ulihisi nini wakati vitu hivyo vinaendelea? Ulihisi ni mchezo gani unaendelea?
Mimi nilihisi nishaanza kukata tamaa. Nikasema sasa mbona leo siku ya pili afu hamna dalili zozote ninazoziona. Ila nikasema ngoja nivumilie siku ya tatu nione kama mabadiliko yatatokea, na nikasema kama sitoona mabadiliko kwa itabidi niachane na mganga.
Sawa sawa. Wakati unafanya yote hayo, napenda nifahamu kuna watu uliwashirikisha, kwa sababu umesema tu ulikuwa na mpenzi wako, japo umesema alikuacha na nini, wazazi, familia, majirani, marafiki, BFF na nini, uliwashirikisha au bado ulikuwa unapambana mwenyewe?
Kwa kweli niliamua kupambana mwenyewe, hakuna mtu niliyomwambia. Nasema ngoja nipambane na hali yangu, kama yatazidi sana Ndio naweza nikawashirikisha wazazi au ndugu jamaa na marafiki.
Sawa sawa. Twende siku ya tatu ilikuwaje sasa?
Siku ya tatu pia tulitoka, ila ilikuwa mazingira mengine. Tulitoka pale tukaenda makaburini. Makaburi yalikuwa mengi kweli. Tulipofika pale mimi niliogopa kwanza. Ila siku ile sasa ilikuwa ni mida ya saa 1.
Saa 1 usiku.
Ya usiku.
Okay.
Tukafika pale, alikuwa na mizigo yake akatoa. Vitunguli vidogo vidogo. Pia alikuwa na chungu kikubwa. Akaniambia pia tena nifanyeje, nivue nguo. Nikavua nguo, akaniambia kwamba nikae kwenye chungu kile. Nikakaa pale kwenye chungu, kuna dawa ambazo alianza kunimwagia.
Huko huko makaburini.
Huko huko makaburini yeye.
Ndio.
Mwingine akaniambia ninywe. Baada ya kumaliza hapo akaniambia niinuke. Akashateua kaburi moja hivi kubwa. Kwa akaniambia nilale juu ya kaburi. Kulala juu ya kaburi, kilichofuata hapo sasa. Na yeye pia siku alivua nguo. Alivua nguo, kuna dawa ambayo alikuwa nayo. Akapaka kwenye uume wake. Kwa baadaye
Hapo hapo mtazamaji, ni mkasa ambao nataka ufahamu namna ambavyo binadamu wanaishi, lakini pia namna ambavyo dunia ina vitu vingi. Ni mkasa ambao nilikuletea awali, lakini pia nataka tufuatilie mpaka mwisho ili tuweze kuona ni namna gani ambavyo watu wanaishi, lakini pia maisha kwa ujumla, changamoto, mapito, lakini pia utajiri kwa ujumla, namna ambavyo watu wana afford na kumiliki kwa namna moja au nyingine. Kwa mara ya kwanza mganga anavua nguo zake, uliwaza nini kwenye kichwa chako?
Kwa siku ya tatu nikawaza, mbona leo anavua nguo? Kuna nini? Nikasema ngoja nisubirie nione kitakachotokea.
Okay. Ulivyolala kwenye kaburi ni kitu ambacho sio cha kawaida. Uliogopa kiasi gani au ulihofia nini hasa wakati unaambiwa lala hapa kwenye juu ya kaburi?
Kweli siku nilikuwa natetemeka na niliogopa sana. Ila niliamua kujikaza. Nikasema ngoja nimalizie hizi siku tatu, huenda nitapata matokeo.
Okay.
Kwa ikabidi nivumilie.
Sawa. Kwenye kaburi mlitandika nini au lilala tu kwenye hivyo hivyo? Napenda nifahamu, yani kaburi la udongo limejengelezewa marumaru na nini. Lilikuwaje kaburi?
Kaburi lile lilikuwa lina marumaru. Kulala pale sikutandika kitu chochote alisema. Zaidi alimwaga tu dawa na akaniambia nilale pale.
Sasa mtazamaji, sio kitu cha kawaida hiki, yani ni kitu ambacho kinafikirisha na unaweza kuona kama vile hakiwezekani, lakini mwisho wa siku watu ndo wanapambana na maisha. Ikawaje sasa?
Nilipolala pale na yeye pia ndio hivyo kama alivyokuambia, alivua nguo zake. Akachukua dawa akapaka kwenye uume wake. Baadaye nikaona anapanda juu ya kaburi. Na dawa pia ambayo alinipaka mimi sehemu ya siri. Ndio hivyo nikaona kama nahisi dalili, yani hisia hisia.
Hisia hisia kwa maana alikuchezea chezea au zilikuja tu?
Zilikuja tu. Baada ya kunipaka ile dawa. Nilihisi hisia ya mapenzi. Kwa kilichofuata hapo nilifanya naye mapenzi.
Manake sehemu ikawa imezibuka tayari.
Sehemu ikawa ishazibuka. Nikaa nipo kama mwanzo nilivyokuwa.
Okay. Ila bikra una?
Sina.
Okay, kumbe hiyo hakuweza kurudisha. Hivi ile ikitoka haiwezi kurudi?
Na hairudi.
Sawa. Mtazamaji, ni mkasa ambao naona ana huzuni, lakini napenda nichekecheke kidogo, pengine atacheka, lakini ndo kwanza anakasirika. Nadhani ni namna gani pengine inamuumiza, lakini pia inamhuzunisha. Baada ya kufanya hivyo, maana yake tatizo la kwanza likawa limeisha, hilo ambalo lilikuwa limetokea. Tatizo hili la paka likawa linaendaje sasa?
Kweli nilifanikiwa, nilikaa sawa mwili wangu. Na nirudi nyumbani, ila yule paka bado alikuwa ananisumbua. Kwa hiyo tatizo halikufanikiwa kuisha la paka kunisumbua. Bado ilikuwa kwangu ni changamoto.
Okay, sawa. Kwenye biashara zako zikawa zinaendaje sasa?
Zilikuwa zinaenda yani kwa misukosuko yani. Biashara ilikuwa haiendi vizuri kama mwanzo.
Okay, sawa. Maana yake ulirudi nyumbani sasa, polini ulikuwa umetoka.
Nilikuwa nishatoka.
Okay. Unahisi Tatizo litaisha kabisa au unaona inabidi urudi kule tena ili angalau matatizo yako yaweze kupungua?
Nahisi nirudi tena nikamuulize ile swala la paka kunisumbua kama bado linaendelea.
Okay. Aisee, pole sana.
Asante.
Mtazamaji, tunaendelea kupiga story na mrembo huyu ule zidi ya ule mkasa ambao nilikuletea awali, na uende kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea. Ni mzito kidogo na unahuzunisha kweli kweli. Tupe siri kidogo. Baada ya kukutana na mganga, vipi mpenzi wako? Umemtafuta hata kama sio mpenzi wako, mwanaume yeyote?
Nilimtafuta ila nilimjulia tu hali, aliniuliza kwamba mbona sasa hivi kama sikuelewielewi. Hatuwasiliani vizuri, hatukutani. Na sikuhitaji kabisa kukutana naye mpaka niamalize kabisa matatizo yangu.
Okay. Sawa. Maana yake toka ulipokutana na mganga hujakutana na mwingine yoyote yule?
Kwa kweli sijakutana na mwingine yoyote.
Unajitunza.
Hapana, yule paka bado anasumbua, shida ndio hiyo.
Aisee, pole sana.
Asante.
Maamuzi yako ni yapi sasa hivi sasa? Una mpango gani?
Mpango wangu wa mwisho ni kumuuliza, ni kwenda kwa yule mganga. Ili nikamwambia kwamba mbona yule paka bado ananisumbua. Kama sitopata msaada ili nichukue njia nyingine.
Okay, sawa. Maana yake unataka kufanya nini sasa? Njia nyingine kwa maana ya uokoke au ufanyaje?
Nahisi niamini kwenye masuala ya dini. Labda naweza nikapata msaada.
Ila upo tayari kupoteza mali?
Nipo tayari ili mambo yangu yakae sawa.
Aisee, pole sana. Sisi tunakuacha lakini pia tunakuombea mambo yote yaweze kuwa sawa. Mungu mwema, utakuwa sawa vile vile.
Amina.
Nashukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, ni ule ule mkasa wa awali. Tutaendelea kufuatilia namna ambavyo mambo yanaenda. Nikukumbushe kama hujasubscribe, hakikisha umesubscribe. I love you.